Habari za mchana. For Young Africans, this is a very important endeavor because the development of football anywhere concerns the development of the youth. Without a foundation for the youth, you can't have success at the top. So we are excited to enter into this MOU, Memorandum of Understanding, with MoroKids, so that we can cooperate, give them support, and be able to look at the talents they are developing. So it's a great honor as well for Yanga to do this. It's important for the future of Yanga. It's important for the future of the country to invest in the youth. Thank you.
Thank you very much. Asante.
You can speak. Just come a bit closer.
Kwa niaba ya MoroKids, mimi mwenyekiti wa MoroKids Mr. Ildefonse Magali, kwa heshima na taadhima kubwa sana tunatoa shukrani nyingi sana kwa Young Africans kwa kutaka kuingia mkataba na MoroKids kuleta ushirikiano wa kulea vijana wadogo kutoka kazi ya chini mpaka kwenda kwenye level ya juu. Kwa kweli sisi kama MoroKids hii shughuli tumeanza muda mrefu, karibuni mwezi mmoja uliopita tumesherehekea miaka 25 ya kuanzishwa kwa kituo. Kwa hiyo miaka 25 hiyo tumefanikiwa mno, ingawa katika hali ngumu ya uchumi, lakini tumefanikiwa. Tumeweza kutoa vijana wenye vipaji vya kutosha ambavyo timu zetu za Young Africans, Simba Sports Club na nyingine nyingi zinategemea wachezaji ambao wametoka kwenye kituo chetu. Ukichukua mfano wa Young Africans peke yake, kuna wachezaji ambao hata kombe la shirikisho kuingia fainali mwaka jana, wachezaji wetu watano ambao walitoka kwenye kituo hiki wamecheza fainali zile. Nafikiri wengi mnafahamu na sio amewataja, labda nirudie tena. Ambao walicheza kule wametoka kwenye kituo chetu ni Kibwana Shomari, Job, Mzamiru, na Mzamiru Simba. Kibwana Shomari, Job, goalkeeper Msheri, Zawadi Mauya na mwingine nani ambao wanafika watano wamecheza finals za kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Pia hata timu nyingine ambazo watani wenu na kuna wachezaji wengi wako kule, haina haja kuwataja, lakini wapo Singida, wapo kila timu karibuni wapo. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa katika hali zetu ambazo tulikuwa nazo, lakini mimi naona kutokana na ujio wa Young Africans mafanikio yatakuwa maradufu ya pale ambayo tumefikia. Tuna uhakika wa hilo, kwa sababu Yanga kama Yanga sisi tunawashukuru sana. Tanzania viko vituo si chini ya 10 ambavyo viko katika level tofauti tofauti, lakini mpaka hawa Young Africans wameona kituo chetu waje tushirikiane nao, na hakika wamejua ubora wa kituo chetu. Na sisi kwa hilo na ahidi Young Africans tutawapa ushirikiano mkubwa na tutaongeza juhudi zile za ku raise wachezaji kutoka level ya chini kuwapeleka juu, mwisho wa siku waje kuitumikia Young Africans na kutumikia taifa la Tanzania. Kwa hiyo tuamini na kwa ushirikiano wenu tutajitahidi sana kufanya shughuli hiyo kwa uwezo mkubwa na mapenzi makubwa, kwamba Young Africans wamefanya hiki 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 hiki. Priority ya kwanza ya kutafuta ya kupeleka mchezaji aliyekuwa bora itakuwa kwa Young Africans kwa kitendo hiki ambacho wamekifanya na watakifanya kwa miaka mingi ijayo. Labda bila kupoteza muda, ningerudia tena kushukuru kwamba hata juzi wakati tunasherehekea sherehe yetu ya miaka 25 alikuwepo waziri wa michezo na matamaduni Mama Pindi Chana. Aliongea nao, bahati nzuri Young Africans walikuwepo, tukaongea kule kwa uzuri kabisa. Na moja ya matatizo yetu ambayo tumemwambia waziri ni kukosa uwanja mzuri wa kufanyia mazoezi. Lakini waziri pale pale akasema, na mimi MoroKids naijua na nimeisikia, haina shida. Mkuu wa mkoa, meya, fanyeni kila njia mwapatie hawa eneo la kujenga uwanja wao wa mazoezi na kujenga hosteli. Kwa hilo peke yake ni mafanikio.
Na maana jina letu imekuwa kubwa kumbe nchini, pengine hata sisi wenyewe tulikuwa hatujui hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Young Africans, kama uwanja utatokea ule au eneo tutapewa, kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kushirikiana katika kuboresha uwanja ule na kuufanya uwe uwanja mzuri wa mazoezi kwa timu ya Young Africans kwa faida kwa uwanja wa mazoezi wa timu ya Moro Kids kwa faida ya Morokids na Young Africans. Narudia tena, tunaishukuru Young Africans, Mungu awajalie mpate mafanikio katika michezo yenu yote ijayo, na sisi tutafanya kila njia kuwapeni wachezaji ambao wana uwezo kulingana na mahitaji yenu. Asanteni sana.
Asante. Asante sana.
Asante sana.